Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtazamaji, na ni matumaini yangu kwa huko uliko umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Leo hii mtazamaji, tuko katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR cha kuanzia Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida. Na hapa nilipo mtazamaji ni umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam. Na hili unaliona nimesimama juu yake ni daraja lenye urefu wa mita zipatazo 487.4 ambalo linaunganisha upande wa kutokea wa handaki namba 2 linalopatikana kando tu na hapa na upande wa pili wa mto Mkondoa, mto ambao umekuwa ukileta kadhia kubwa sana katika reli yetu ile ya zamani. Kubwa mtazamaji, katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili, leo hii tunatembelewa na ugeni mwingine kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kambi ya Mikumi hapa hapa mkoani Morogoro, ambao wanakuja hapa kuweza kutazama maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Utatazama hapo ambapo wanatembelea maeneo mbalimbali ikiwemo stesheni ya Kilosa, lakini pia hapa umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam katika handaki namba 2 la ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed. Piga picha kama ambavyo nilikufahamisha mtazamaji ni Agustino Bulegea. Kazi inaendelea, twenzetu uenze kufahamu yale ambayo yanajiri katika ziara hii. Karibu sana.
Njia iliyotumika kwenye kuchoronga mahandaki haya ni njia ya kisasa, ni nyepesi, ambayo pia ina save muda kwa maana na gharama pia. Tulitumia njia inaitwa NATM, New Austrian Tunneling Method. Ni njia ya uchorongaji mahandaki ilizinduliwa miaka ya mwanzoni mwa 30, 1930, 1930s huko nchini Austria, ambapo yenyewe ilikuwa inahusisha uchorongaji wa handaki kwa kutumia design as you go approach. Yaani badala ya kutumia yale madiski, wengi tunajua ile TBM, utakuta kama lidude fulani mashine linachoronga hivi. Lile ni very expensive. Tulikuwa tunatumia hii njia ambayo ukikutana na mwamba laini basi unatumia tools za kawaida kama excavators na vitu vingine. Lakini ukikutana na mwamba mgumu tunatumia drilling and blasting. Yaani tunachoronga alafu tunaripua.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena kama ambavyo umejionea hapo mara baada ya kutembelea vituo vyote hivyo. Sasa mtazamaji, nikufahamisha kwamba mwenyeji wao katika ziara hii ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora katika ujenzi wa reli ya kisasa SGR, Engineer Christopher Mangwela, ambaye huyo hapa anatueleza kuhusiana na ugeni wa leo hii. Karibu sana.
Leo tumebahatika kutembelewa na maafisa wa kijeshi ambao wanafanya mafunzo ya kijeshi katika kambi ya Mikumi ya kijeshi kwa lengo la kujionea nini ambacho kinaendelea kwenye mradi ambao serikali imeinvest kiasi kikubwa sana cha pesa. Lengo la ziara hii pamoja na mafunzo, lakini pia ni kuwa aware, kuwa familia na nini ambacho kinaendelea kwenye mradi, kuzingatia wao ni moja kati ya wadau muhimu sana katika utekelezaji wa masuala ya mradi, hasa kwenye eneo la ulinzi na usalama wa nchi. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali, lakini ugeni huu umekuwa purposely pamoja na kujifunza, lakini kushauri. Tumepokea maoni mbalimbali kulingana na masuala mazima ya ulinzi na usalama wa njia zetu, ambayo nina uhakika kwa sababu mradi wetu ni wa kusanifu na kujenga, basi tuta incorporate hizi ideas zao kwa ajili ya kuhakikisha sasa njia yetu inakuwa bora na inaendelea kusave kwa hali ya usalama ulio juu kabisa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza mwenyeji akiwa amekwisha fungua njia, ni wazi kuwa sasa milango iko wazi kwa wageni. Tumsikilize sasa mkuu wa msafara ambaye ni mkuu wa kambi hii ya Jeshi la Wananchi la Tanzania, kambi ya Mikumi. Anatufahamisha hapa kuhusiana na ziara hii. Karibu tena tumsikilize mkuu wa msafara akieleza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekuja kukifanya katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili.
Lengo hasa la ziara hii ni kujifunza. Kujifunza sisi kama wadau wa maendeleo tumekuja kujifunza Mambo mbalimbali, miradi mbalimbali ya kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Na kwa upande wangu nimefarijika na nimefurahi kuona kazi kubwa zinazofanyika na manufaa makubwa yatakayopatikana baada ya mradi huu kukamilika. Hilo ndio kubwa ambalo nimeliona. Lakini sio tu baada ya kukamilika, tangu mwanzo, sasa hivi unavyoendelea ujenzi na baada ya kukamilika, tumeona manufaa makubwa jamii mbalimbali wameyapata kupitia mradi huu, na nadhani na naamini pia baada ya kukamilika kutakuwa na manufaa makubwa zaidi. Hicho ndio kikubwa nilichojifunza.
Na mtazamaji, nimerejea tena mara baada ya kumsikiliza kanali hapo, na sasa twende tukasikilize wale ambao baadhi ya wale ambao wameambatana nao kutoka katika kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania pale Mikumi hapa hapa mkoani Morogoro. Karibu sasa tuwasikilize namna ambavyo na wao wanauzungumzia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Karibu sana mtazamaji.
Kiujumla, kulingana na ziara hii nimejifunza mengi na pia nimefurahishwa kuona serikali yetu ambavyo imejidhatiti katika ujenzi, katika infrastructures, kama ambavyo tumeona katika uwasilishwaji kule kwamba inasaidia hata kupunguza umbali wa safari, muda, na pia tumeona vijana wetu wamepata ajira kupitia mradi huu, na pia tumeona wamepatikana watu ambao wamekuwa wana supply vitu mbalimbali, kwa mfano wazabuni. Na pia si hilo tu, pia imesaidia kuongeza mahusiano mazuri baina ya nchi yetu na nchi za nje ikiwemo Uturuki na Korea ambao tumeona ni wadau wakubwa katika mradi huu.
Nimefurahi sana kwa hii study tour ya leo, na kimsingi mimi mambo makubwa yaliyonivutia ni mambo mawili. Kwanza, kwa sasa ambapo mradi huu unaendelea, nimevutiwa sana na jinsi ambavyo mradi umeweza kutoa ajira pamoja na kutoa fursa za viwanda vyetu vya ndani kujiendeleza zaidi. Uwasilishaji umeonyesha simenti 100% inachukuliwa ndani. Kwa hiyo viwanda vya simenti vya ndani vimenufaika sana. Nondo 100% zinapatikana ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambapo ujenzi unaendelea pamoja na ajira, lakini viwanda vyetu vya ndani vimenufaika sana, kwa maana kwamba soko limekuwa ni la uhakika. Lakini kitu kingine cha pili ambacho nimekifurahia, nimeona matarajio baada ya mradi kuwa umekamilika. Unaona kabisa kwamba mradi utakapokuwa umekamilika kuna faida nyingi sana ambazo utazipata. Kwanza kibiashara, utakuwa na fursa nyingi sana kwa Watanzania ambao watakuwa wako kando kando ya mradi huu kuweza kupata fursa za aidha ajira au biashara zao binafsi. Lakini pia muunganikano wa nchi ambazo zinatuzunguka ambazo hazina bahati ya kuwa na bandari. Kwetu sisi ni fursa kubwa sana kwa sababu sasa bandari yetu ya Dar es Salaam maana yake itakuwa ina uwezo wa kusafirisha bidhaa kwenda nchi jirani kwa spidi na kwa muda mfupi zaidi, jambo ambalo litatupa sisi fursa ya kuwa na bandari ambayo ina ushindani zaidi kulinganisha na bandari zingine za nchi zinazotuzunguka.
TRC.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, na kwa kituo hiki basi cha handaki namba 2 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili hapa umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, ndio mwisho kabisa wa ziara yetu hii ya leo, ambapo tulikuwa na wageni kutoka kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ya Mikumi hapa mkoani Morogoro.
Tarajia kwenda mbele kidogo, ambapo ni kilomita 272, ni kama kilomita 10 kidogo tu ili tufike eneo ambalo limeandaliwa chakula cha mchana. Sasa wakati tunaenda kwenye hilo eneo la chakula, pembeni yetu tutakuwa tunaona activities zikiwa zinaendelea.
Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Buregea.
Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaenda polepole kwenye maeneo ya kazi na kuweza kujionea nini kinaendelea.
Tukutane tena wakati mwingine katika taarifa mbalimbali hapa hapa TRC Reli TV. Mtazamaji, kazi inaendelea.
Lakini kazi kubwa ambazo